Shirika la kutetea haki za binadamu nchini Kenya, KNCHR, limetoa ripoti yake kuhusu maandamano yanayoendelea nchini Kenya. Shirika hilo linasema kumekuwa na jumla ya vifo 39 katika maeneo 13 nchini humo. Hii inahusisha pia uvamizi na uharibifu wa mali nyingi katika maeneo kadhaa kadhaa nchini Kenya, haswa katika eneo au jiji kuu la Nairobi na jiji la Eldoret. Jumla ya watu 361 walijeruhiwa vibaya kote nchini kuanzia tarehe 18 Juni hadi tarehe 1 Julai. Kumekuwa na jumla ya visa 32 vya kupotea kwa watu, ima kwa kukusudiwa na polisi, kulazimishwa au bila kukusudia. Waandamanaji 627 walikamatwa na polisi kote nchini. Tume hiyo ya kutetea haki za binadamu nchini Kenya imelaani vikali polisi kutumia nguvu kupita kiasi kuwaelekea waandamanaji.